Hello guys, admin hapo hivyo akifanya fanya usafi ku prepare prepare as she awaits wanafunzi kukuja kesho yake ambayo ilikuwa ni Tuesday. So hapo ajipanga panga, apange mavitabu, textbooks, darasa ing'are, viti zipangwe. Unlike nyinyi watu wa 844, sisi wa CBC tunapata walimu kwa darasa, si walimu wanapata wanafunzi kwa darasa. Vindu vichenjanga, hivyo ndo kunaenda. Yep. So hizo textbook zipangwe, ziwangoje, mkuje tu ni kusoma. Mkiingia hivi, mnaingia kaa tumesoma, tuko chonjo, mwalimu ako ready, anajisort. So day one ilikuwa hivyo, ni preparation hapa na pale to ensure the class is clean as we await. Kesho yake mapema nikuwe hapo niwangoje, niwarudishe, niwakaribishe shuleni. Najua unasema ingekuwa wewe ungefanya hivyo. Ni juu wewe ni huyo millennial mmoja wa 844. Nyinyi mlikuwa mnapata walimu hata wanawapata huko mlishamaliza kila kitu. Pitie pitie tutoe vumbi ya holiday, vumbi ya December. Iondoke ondoke kwa darasa, hatutaki kushikwa na homa. Yep. Alafu after kung'arisha hivyo na hiyo bidii yote, nikaambiwa mjengo mpya huko, utatumia darasa hili mzee, utaenda darasa mpya. So si tukutane kwa hiyo darasa mpya tuking'arisha. Hapa ni after nimemaliza sasa day one, nimeng'arisha, nimepanga kila kitu, ndio nikakutana na butwaa, nikapigwa na butwaa ya. But I was excited, at least the following day I'll be having a new class. Yeah, so tukutane day two. Bye.
Hello guys, happy happy new year.
Hapo ndio mimi asubuhi na mapema, hiyo ilikuwa ni saa 1 na day one hainanga haraka, nikaingia nikaanza kupanga panga tena sasa. Now this is the new class. All excited, even hata kama nilikuwa nimepanga ile ingine, so niko excited sahi, this one is a new one, a bigger one. Yeah, iko fine fine. Nilikuwa nimebambika ni aje. Kapanga panga tu vitabu twangu nikingoja wanafunzi waingie. Yep. Na tuviti hapo. So after I was done, I took some two clips at least uone vile kulikuwa kunakaa. Unaona vile vitabu zangu zinakaa smart. Najua hupangangi zako hivyo. Kumaliza, nikaanza kuchukua the requirements zenye watoto walikuwa wameleta. Tuone mzazi mgani huyo mwenye alikula Christmas akasahau kununulia mtoto requirements zenye alikuwa ametumwa. So kulikuwa na ma textbook, tissue, ma pencil, nini nini. Ndio hapo napewa textbooks. Teacher ndio hizi. Tu hataki kujua kama laini iko, yeye anataka afike umhudumie mapema mapema. So lazima nikazakaze mkono, kitabu ya drawing hapo hivyo, Faber Castell. Nyinyi najua mlikuwa mnaokota tu vitabu kwa shelf, hata hamjui zilikuwa hizo zenu hata sidhani kazi zilikuwa na majina. Oh yeah, millennials. Oh yeah, 844. Unaona vile zinakaa smart. Textbook hizo hapo. Haya, wa pili akuje, nikamsort mbio mbio. Ninafanya huduma mbio mbio. Mi ni receptionist mzuri, sijui niitie kazi. Yep. So pia exercise book, unaona vile ziko covered, hata kama mnalianga, oh, sijui tuko na cover za nini. Hizi zinakujanga day one ziko covered. Unlike yours. So nilikuwa naharakisha harakisha hapo kwa tea break ilikuwa inakaribia. Na watu wametoka home wamezoea kula kula, so lazima ujikaze kaze, kaza kaze mkono. Tufike kukula on time. Pia kukula muhimu. Yeah. Tumalizie malizie hapo. Kamaliza nikawapea mpaka madiary. Wengine diary mlizisikia ka story. Sasa tutafanya aje? Na sio sisi tulikuwa wabaya, sio sisi tuliwanyima diary. So kila mtu akimaliza nikimshughulikia auwekele kwa meza, azipange na huko.
Textbook very smartly covered. Wazazi walichangamkia hii Januari kweli kweli. Ndio hizo diary hapo zinakaa fiti. Tuende wacover, details ziekwe. Tujue vile communication maneno zikutaenda. Very nice diaries there. Oh yeah, millennials. Oh yeah. Unaambiwa toka enda nyumbani, ambia mzazi, hakuna cha hiyo. Anyway, tukaingia tea break. Ningewaitia lakini mlisema hamna calling. Wacha tukule, cheki vile tunakula fiti. Msosi hapo hivyo. Hatuwezi funga tukiwa njaa. Lazima tukule. Alafu after hapo moshene kidogo za December holiday.
Ati kwa mto ulikuwa ushago.
Wengine vile walikula samaki, wengine akisema vile kulibo. Jamani. Kapiga mshene 1 2, tukaenda break, tukarukaruka.
Lunch samaki, supper samaki.
Karudi tena, tukarudi mshene part 2 kwa sababu sasa day 1 hatuwezi soma. Wengine hawajakuja wamelalalala nyumbani. Alafu lunch ikafika. Cheki. Bado nitawakumbusha nyinyi ni vile mlisema mna calling, so pika tu kwa nyumba ukule mama. Kababa pika tu kwako ukule. Yeah. Kumaliza hapo lazima ningeonyeshwa new things. Unaona hiyo dish hapo? Wewe very nice. Teacher, hujaona dish yangu? It was very nice, very smart. Lakini sasa tutafanya udaku lazima kidogo kidogo hapa pale. Alafu hiyo ilikuwa ni day 2 inaisha. Juu nikimaliza hii dish hivi nipe mwenyewe, alafu ni dress up. Admin the teacher is out for day 2. Thank you for watching. At least umejua how my day looks like. So day 1 and day 2 hivyo ndo ilikuwa inakaa. Yeah, see ya. Remember to subscribe. Bye.